Tunafahamiana? Wakad bayyana rasulu adhimu thawabi nafaka ala aliyali. Wakad bayyana, na amebainisha Rasulu sallallahu alaihi wasallam, amebainisha Mtume adhima thawab, malipo yaliyokuwa makubwa, annafaka ya kutoa, ala aliyali, kwa familia yako. Wahatha, na akatilia mkazo na nguvu, ala alinfaki alaihim, kuwapa wao watoto wako, akatilia mkazo hapo. Ala tafdhiliya, ndio Na ametilia mkazo ala tafdhilia, kwa kuonyesha ubora, walhaqiya, na ule uhaki unaopatikana kwa wao, kwamba wao wana haki haswa. Ndio maana akatilia mkazo. Wabayana maratib sadaka, na akabainisha zile maratibu sadaka, daraja za sadaka, lialla yudhayi'u nnasu, ili wasije wakanyongesha watu, man yauluhum, kwa watu wao wa karibu. Wakaona kumpa mtu wa mbali bora kuliko kumpa mtu wangu wa karibu, ili wasije wakanyongesha watu, watoe kwa watoto wao. Kwanza anza nyumbani. Wasema watu sadaka yaanza nyumbani. Ule msemo, unajua wale wazee bwana, wakishashiba mabodo, wakishika michikichi yao wakichonga hivi, kuna maneno walikuwa wakirusharusha yale maneno yana akili kweli kweli, mengi yao sawa. Mbali mbali sikia pio, haraka haraka haina baraka, au sio? Subira yavuta heri. Maneno yao ukiyachunguza ndani yake utakwenda kuyakuta yana asili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyo. Sadaka inaanza nyumbani. Wayaljauna ila thawabi al-infaq fi sabilillah, na watu wakawa wanakimbilia ila thawabi al-infaq, kwenye thawabu za kutoa, fi sabilillah, katika njia ya Allah fakati peke yake. Kimwambia msikitini 10,000 kila mtu anatoa, lakini nyumbani kwake kidogo kuna kasoro. Jana hapa tulizungumza gawa shekhe, mpe, toa msikitini kidogo, na nyumbani lazima ufanye nini? Ubakishe. Ukiamka asubuhi watoto wasije wakaanza kukushika shati. Na kama ikitokezea labda imebidi utoe huku yote, basi wale watoto unatakiwa utengeneze mazingira mazuri ukiamka asubuhi ya kuwafanyia. Wabembeleze bembeleze, subirini kidogo, naenda hapa, mkirudi hapa mtapata hichi, mpaka watasahau, itafika mchana watakula. Tunaelewana? Kama tunavyoona yule jamaa ambaye kamchukua mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka nyumbani kwake, anafika naye mama anamwambia umeleta mgeni? Ushatutia aibu. Haya, kwa nini? Humu hamna isipokuwa chakula cha watoto, na hao watoto hawashibi. Mie na wewe tulale, wale wao. Akaambia wabembeleze walale. Kwa hiyo unatakiwa sasa utumie lugha nzuri ya kufanya nini? Ya kuwabembeleza walale. Laleni, laleni, mkiamka mtakula, laleni. Mtoto akishalala ndo kashalala. Japo wengine wanaweza wakaamka saa 8 za usiku wakabialio kweli kweli. Akina Thakifu wao. Lakini wabembeleze walale. Na mama hawashindwi. Tunamuona mama yule ambaye kaenda kukutikana na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwenye kibanda chake, mama hana kitu, saa 3 za usiku anawabembeleza watoto wake walale, kateleka chungu jikoni kinapwaga, watoto wanaona mahindi yale, ngano ile, msilale mpaka mule, huko anawapepea pepea, kumbe vile kateleka mawe kwenye chungu, kaweka mawe, hana kitu, anawabembeleza watoto wake walale, anajua mpaka asubuhi wataamka, watapata chochote. Atakayekufa kwa njaa Allah ndo kashamhitaji. Omar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia mama, hapo wapika nini?
Akasema sipiki chochote hapa, ninateleka mawe haya na wadanganya wanangu walale na mimi nilale. Machozi yakamtoka. Kamwambia, sasa kesi hii wamshtakia nani? Kaambia, haya nimshtakie nani? Sina kumshtakia mimi. Ndio watu maamiri huko. Wao wala kina wakishiba, sisi tukana njaa tunakufa na watoto. Na kumshtakia. Alikwenda mbio nyingi sana. Yaani hakugeuka nyuma mpaka Baitul Mali. Rahisi hivyo eh? Tayari. Hapa jamani tunafundishwa tarbia, malezi katika Uislamu. Watoto wana haki ya kucheza na wewe kama baba. Hii ni haki yao. Kama baba, watoto wana haki ya kucheza na wewe, waweze kukaa na wewe, kujadiliana na wewe. Ukibadilika ijulikane sasa hivi huyu mzee kabadilika. Hapa sasa tusipofanya marekebisho ataumia mtu. Wajue hivyo. Na ubadilike kweli. Hataki kuswali unabadilika kweli kweli. Hataki kwenda chuo unabadilika kweli kweli. Hataki kufanya hivi unabadilika kweli kweli. Na ukicharaza moja akojoe, atajua huyu jamaa kumbe hasomeki. Lakini sio tena wewe na wewe umekuwa laini tu. Hii hawatanyooka. Lakini pia sio tena umekuwa mkali tu, hapana. Inaweza ikasababisha malezi pia yakakushinda, wakakukimbia watoto. Sawa eh? Waman a'taka rakbatan, na yule mwenye kuacha mtumwa huru, kana kafaratan lahu minan nari. Hii ni kafara yake mtu kwenda motoni jamani. Ushatoa mtumwa huru, basi umeshatoa kafara ya kwenda motoni, kwa maana kwamba umeharamishiwa kwenda motoni. Mtumwa tutampata wapi sisi? Wapo. Wapo. Hamuoni? Hamuoni watumwa? Watumwa wapo. Hamtaki kutoa, labda hamwajui. Acheni huru. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema hayo maneno mara 10 ni sawasawa na kuwacha huru mtumwa. Sawa. Tena umeacha huru mtumwa kutoka kwenye familia ya Nabii Ismail, familia tukufu. Si hao watumwa? Unajua? Sio kusema tu hivyo, uwe unajua na utaraji hicho kitu chenyewe. Kwani humu tuna watu wengi wanafanya amali lakini hawana malipo ya zile amali kwa sababu hawajui matunda ya zile amali. Anafanya tu. Na mwingine pengine anajua lakini hataraji malipo yale yaliyotajwa, au pengine anayataraji yale malipo lakini hayaombi. Tunafahamiana? Hii ndio sharti ya kupata. Sawa eh? Uwe unajua unachokifanya na unajua malipo yake yaliyotajwa na unayataraji hayo malipo kisha unayaomba, ndio utapata malipo ya hiyo amali. Sawa eh? Hakadha thabata fil hadithi. Vile vile imethibiti katika hadithi, anasema wayambaghi aidan, inatakiwa vile vile an yuwassia al-abu minan nafaqatin, atanue baba katika utoaji, unachotoa kingi. Sawa? Una uwezo watoto wako wa kuwapa pilau, wape pilau. Una uwezo wa kuwapa biriani, wape biriani. Kile uwezo wako ulichokuwa nacho wafanyie, usiwafungie, usiwanyime, ile ni haki yao. Una uwezo wa kuwajengea nyumba kila mmoja yake, wajengee, usije ukajengea mmoja wengine ukawaacha. Lakini pia na wao hawana haki kwenye vitu vyako. Sawa? Una baskili yako, una gari yako, una nyumba yako, hawana haki mpaka ufe.
Sio nimeuza nyumba yangu tena mnakuja kukaa mwanake baba umeuza nyumba hujatushauri. Ebo, nyi wajinga nini? Inawahusu nini nyumba yangu? Nikitaka kukushaurini nikiona ya fanta washauri, sitaki msiniingilie kwenye vitu vyangu. Subirini moyo wakubwa mje mchume vyenu. Kazi yangu mimi nikukupeni kula na kukusomesheni. Utafutaji kila mmoja atajijua mwenyewe. Mimi nimekuwa sikukuta hata baskeli. Subiri na nyinyi wakubwa mje mtafute vyenu. Subiri nife nikifumba jicho. Haya tena huko. Ehe. Lakini sio sasa hivi ni haya timu ndashirikiana na mama, mwanake baba tu. Wengine wanaroga baba zao. Wanaroga baba yao awaachie vitu vyote. Manake tunataka tumfunike baba. Nyie wajinga. Maana kaoa. Sasa tuna hivi nahusu nini? Tunafahamiana eh? Ehe, wapewe haki zao zile zile za msingi. Wasiingilie kwenye mambo ambayo hayawahusu. Tunafahamiana eh? Wengine wanawaua kwa sababu baba kaoa, basi mama anakaa na watoto wake wa huku, wanampiga baba yao, wanamuua, anakufilia mbali na washauliwa, kaoa tu sababu hivi vitu haviwahusu. Na wewe baba ukiona sasa roho hiyo yachukuliwa, usianze kupanga urithi, haukuhusu. Wewe ukifa kufa tu, sawa eh? Usianze manake ile nyumba ile kule msije mkarithi, kufa. Wewe ushaamua kwenda mbinguni, safari baba, nenda. Yaliyobaki huku utatuachia sisi. Usianze kutupangia manake msije mkarithi ile kule. Ehe, manake wenzenu wa kike hawana pa kwenda. Ndio nini? Maana kuna sisi tunakuwa vile vitu vimo ndani ya roho mpaka tena unaona unakufuata uvichukue akhera. Vile havichukuliwi. Vile unaacha tu hapa hapa. Sasa kila mmoja anatakiwa achunge mipaka yake. Kwa hiyo anatakiwa baba, anatakiwa inkana musiran, ikiwa ni mwepesi katika kuwatanulia mambo yao, basi awatanulie. Sawa eh? Una uwezo wa kuwapa nguo za 10,000 10,000, wape. Una uwezo wa kuwapa nguo za 2,000 2,000, wape hizo. Ndio utaratibu. So una uwezo wa kuwapa nguo za 20,000 20,000, wawapa za elfu elfu. Hii sio haki yako. Wape kwa mujibu wa uwezo wako. Una uwezo wa kuwapa, wa kuwaekea kipolo ndani ya nyumba kilo 50, waekee. Kifika time wapike na samaki nzuri, sio kila siku kauzu dagaa tonge kila siku. Na rafiki yangu mmoja kampiga mkee dagaa tonge mpaka kangia kiziwi. Hasikii uzuri. Hasikii bwana. Sikio ngine kamuuliza, wewe mbona usikii vizuri? Sema nitakasikia wapi shemeji yangu? Napigwa dagaa tonge kila siku. Hasikii bwana. Lile usikii vizuri lina hijabu lile. Acheni kuwaua wenzenu. Hatari je. Dagaa tonge bwana kila siku. Basi wewe angalia huyo mtu mwenyewe sasa. Ana maboti hivyo. Hii dunia hii sisi tuna matatizo. Ana maboti hivyo. Na yeye anakwenda pwani na yeye anavua. Basi atakibua. Dagaa tonge ndo uchumi manake. Damu gani? Mbali na supu. Mbona wao hawali? Wala kwa hamu tu. Ambana si kwa hamu tu walitaka vile vile. Bia maembe hapo na supu sawa. Lakini ukenda kuna menyu, kuna mbuzi hapa, kuna ngamia hapa, kuna ng'ombe hapa, kuna jodari hapa, kuna sehewa hapa, kuna nani hapa, na dagaa kiduchu waliona na piga yeye watambia kuleni dagaa nyembo na mli. La kukata vichwa lile. Kosa kachara dagaa manyama lile lifikalo hapo.
Anampiga tu dagaa. Sheli la kiziwi lile, hivyo mkikaa mjue, lile linaharibu ubongo. Na wapelelezeni wanaopenda kula dagaa, mafua hayakauki, kwa sababu linaharibu lile ubongo ukila sana, hasa ile la Unguja linzidi. Bora hata lile la Pemba afadhali kidogo. Kwa mpelelezi samaki nyinyi. Kwa hiyo jamani, mtu anatakiwa awape watu. Una uwezo wanakwenda shule wa kuwapa kila mtoto 500, wape 500. Sio unawapa 200, unawapa shilingi 100. Wa illa fala, ikiwa huna basi, ndio maana yake. Hayo ni maneno ya kifikihi. Wa illa fala yukallifu nafsun, hailazimishi nafsi illa usaha, isipokuwa kwa uwezo wake. Na wao sasa wasilazimishe kwa kuwa wameona watoto wenzi wao wana mikoba ya nyuma ya 20,000 20,000, wakija nyumbani na wao baba na mikoba ya nyuma. Mshikie adabu zenu. Mimi nikiwa nacho nitakupeni tu biangumi moja tu. Wa iyakuna bitibi nafs, ndio eh? Wa an yakuna bitibi nafs, na iwe kwa kupenda ile nafsi ya leo unayofanya, eh? Iwe unafanya kwa kupenda nini? Nafsi. Unakwenda unahangaika, unazunguka kutafutia watoto wako kwa kupenda. Unapenda ile jambo kufanya, na unayafanya kwa ajili ya kutaraji malipo. So unafanya nionekane kidume, mtoto wangu mimi halali na njaa hata siku moja. Hapa utaonekana kidume, watu watakuona kidume, lakini kwa Allah utakuwa huna kitu. Unafanya bitibi nafsi, unafanya kwa kupenda ule moyo wako, lakini pia unataraji na malipo ya kile kitu chenyewe. Sio unafanya na huku umenuna. Halafu ukifika nyumbani hapa mitoto hayasikia atakakula tu. Ukifika tena nyie kazi yenu kula tu, unawasumbulia. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, usiwaudhi. Kile chakula hakitawanenepesha, hakitawasaidia kitu kama itakuwa wewe unawasumbulia. Tizame vile nataka kula tu. Taki kazi hata moja hapa, kazi yenu kula tu. Haya, ndeni mkabe mitonge huko. Hapa kile watoto kichakula kitakuwa hakifiki mahali, na wataona kwamba sisi hatuna haki kwa huyu baba. Sawa eh? Wengine tupo hivyo. Kesi zinakuja hapa. Kwa hiyo tufanye mabadiliko bwana. An Abi Mas'udi al-Badri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, idha anfaqa rajulun ala ahlihi, atakapotoa mtu kwa watu wake nafakatan, chochote atakachokitoa, wa huwa yahtasibuha, akawa anataraji malipo kwa kile alichokitoa, kanat lahu sadaqatun, inakuwa sadaka hiyo ameitoa ni kwa ajili yake. Unatoka kutaraji malipo. Jamani, kutaraji malipo ni sharti ya kukubaliwa amali. Taraji malipo kwa amali ambayo inatakiwa kuifanya. Amali yote unayoifanya, taraji malipo yake kwa amali hiyo. Sio unafanya kwa kuondoa noma. Unafanya maana yake nitaonekana si mume, unafanya maana yake nionekane kidume. Unatoka bega limeinama hivi, lakini hakuna ihsani yoyote kwenye moyo wako, hakuna ihtisab, hakuna tibi nafsi. Hata yule mkeo ukimwona unamkoba kushanuna. Haya kuleni mzidi jeuri. Hii ndio unamkuta mwanamke anakula ana raha, lakini kunenepa hanenepi, kwa sababu kile chakula kinafuatishwa na maneno, kinafuatishwa masumbulizi. Hawezi kufanikiwa na hawezi kupata chochote katika hicho chakula yule mwanamke. Sawa eh? Nafikiri tungeacha hapa, tutakuja kumalizia kitabu chetu wiki inayokuja biidhnillah. Wiki inayokuja tutamaliza kitabu hiki jamani, biidhnillah. Tunategemea sana ukimaliza kitabu.